Yetu. Nakumbuka ni jana wakati nilikuwa na safiri nikija huku, nilipofika pale roundabout niliona kwamba kulikuwa na lori za sewage. Sio kama mlisikia hiyo kisa ya kulikuwa na watu ambao walizama ndani ya inaitwa nini tunnel. Kuna watu walizama pale ndani, watu watatu. So sijui kama nasikia walipatikana jana, lakini sijajua pengine labda kama wako wazima ama ilikuwa. So ya kwamba wao walikuwa kazini, walikuwa wanafanya kazi, lakini katika kujitafutia riziki hawakujua ya kwamba wangekutana na mauti. So ni furaha kubwa kumshukuru Mungu unapoamka kila siku, unapofanya kazi, unapomaliza kazi, basi wacha shukrani zirudi kwa Mungu, kwa sababu kumbe mauti inaweza ikakukuta hata ukiwa kazini. So namshukuru Mungu maana ni jambo la baraka kuniamsha katika siku ya leo, na natumai ya kwamba wewe pia uko na sababu ya kumshukuru Mungu. So tutaanza. Kabla tuanze, nataka tupate picha fulani. Ukiangalia tuseme kama mti, ukiangalia mti ule mti kwa jinsi ambavyo unamea, utagundua kwamba unapong'oa ule mti, unapoung'oa ule mti na kuweka nje ya mchanga, ule mti utaendelea kukua? Hautaendelea kukua. Ule mti unapoung'oa na kutoa mizizi yake na kuweka nje, basi ule mti utakuwa umeumaliza. Na ukienda baada ya siku moja ama baada ya siku mbili, utagundua kwamba ule mti umeanza kunyauka, matawi yake yameanza kuwa kama yellow ama kala ya kunyauka, na utagundua kwamba unakufa polepole tu kwa sababu umeuweka nje. Ukiangalia tuseme samaki, samaki anapokuwa pale baharini huishi vizuri tu. Unajua tofauti ya sisi na samaki ni kwamba sisi tunaweza tukapumua hewa iliyo nje, lakini ukiangalia wale wanyama baharini, wale wanapumua hewa iliyochanganyikana na maji. So ukitoa yule samaki pale ndani na umvute nje, utagundua kwamba anaanza kupaparika mpaka atakufa. Kwa sababu gani? Yeye hawezi akapumua hewa iliyo nje, amezoea hewa ambayo iko ndani ya maji. Hiyo ndio hewa iliyo soft kwake. Na hata wewe ukichukuliwa na utupwe baharini, unajua seti ya kwamba baharini hakuna hewa, baharini hewa ipo, kwenye maji hewa ipo, lakini tofauti ni pua lako limetengenezwa kwa jinsi ambavyo haliwezi likapumua hewa iliyo ndani ya maji, haiwezi ikachunga. Lakini ukiangalia samaki, samaki ako na gills. Wale wa kupika samaki, utagundua kupika samaki kuna ile mapara ukitoa, utaona kuna ya kupumua. Si ushawaiona, sio? So yeye anapumua kupitia kwa gills. Uwezo wake ndani ya maji ako sawa, ile environment yake iko sawa, inamtosha kwa sababu ametengenezwa kwa design hiyo ya kwamba zile gills zinamwezesha kuchunga ile hewa kutoka kwa maji, so ya kwamba yeye ako sawa katika ile environment yake pale, lakini unapomtoa na kumweka kwa environment ya nje ambayo haijui, basi utagundua ya kwamba atakufa. Kwa jinsi hiyo ambayo tumesema pia mti unapoung'oa mti utagundua ya kwamba hauwezi ukaishi nje, umezoea kuishi ndani. Kwa hiyo uhai wa mti u katika ardhi, na vile vile uhai wa samaki u katika maji, na kwamba ukimtoa nje ya maji basi umemaliza uhai wake. Sasa basi, pia sisi wanadamu tuko vile vile, ya kwamba uhai wetu uko katika Mungu, ya kwamba tunapoishi ndani ya Mungu, tunapokaa ndani ya environment ya Mungu, basi kwa hakika tunapata uzima na uhai. Lakini tunapotoka nje ya uwepo wa Mungu, tunapokaa katika environment ya nje ambayo hatujazoea, mapigo yanakuja.
Hapo ndo utagundua kwamba pengine labda hujawahi kuwa mgonjwa, lakini siku hizi uko mgonjwa. Toka uache kwenda kanisani, unagundua ya kwamba kuna mambo sasa yameanza kukuathiri. Toka uache kufanya ibada kila wakati, toka uache kuomba, utagundua ya kwamba kuna mapigo yanakuja. Utagundua kwamba kuna attacks. Kwa sababu gani? Hauko katika environment salama. You have gone to the environment that is not yours. Umetoka nje. Umetoka nje. So tuangalie maandiko katika kipindi katika kitabu cha tuangalie kitabu cha Luka 15. Luka 15 kuanzia 11. Kama mtu amefika, tafadhali.
Yesu akaendelea kusema, kulikuwa na mtu mmoja aliyekuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia baba yake, "Baba, nipe urithi wangu." Hivyo akagawiwa mwanawe mali yake. Endelea.
Endelea.
Baada ya muda mfupi, yule mdogo akakusanya vitu vyote alivyokuwa navyo, akaenda nchi ya mbali, na huko akaitapanya mali yake kwa maisha ya anasa. Baada ya kutumia kila kitu alichokuwa nacho, kukawa na njaa katika nchi ile yote, naye akawa hana chochote. Kwa hivyo akaenda akaajiriwa na mwenyeji mmoja wa nchi ile ambaye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe.
Tusimame hapo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa ya kwamba palikuwa na baba ambaye alikuwa na wana wawili. Sasa yule mdogo akamwambia baba, baba, nipatie tu sehemu yangu, nipatie urithi wangu, nipatie vilivyo vyangu. Baba hakuwa mchoyo, akampatia mwanawe. So tunaambiwa akaenda katika nchi ya mbali. Alipoenda mahali kule, aliweza kusherehekea ile mali. Kama ni kuspend, alispend. Ha? Siku hizi utaambiwa kwamba kwa hii mambo ya vijana utasikia alilipia watu bili. Ha? Bili ilikuwa kwake. So anasema kunyweni venye mnataka, kuleni, niko nazo. Akafurahikia ile pesa aliyokuwa nayo. Akafanya kila kitu kwa ajili ya kujifurahisha. So tunaambiwa alimwambia baba, yeye aliona kwamba sasa ametosha. Ametosha ya kwamba aondoke kwa baba yake. Lakini tunaambiwa kwamba alipoondoka kwa baba yake na kwenda nchi ya mbali, yes, alisherehekea. Yes, alikula mali, aliburudika na watu. Lakini tunaambiwa hivyo vyote vilikuja kuisha. Tunaambiwa ya kwamba sasa alipoona ya kwamba ameishiwa, sasa anaambiwa nini? Endelea sasa.
Kwa hiyo akaenda akaajiriwa na mwenyeji mmoja wa nchi ile ambaye akampeleka shambani kwake kulisha nguruwe.
Endelea.
Akatamani kujishibisha kwa maganda waliokula wale nguruwe, wala hakuna mtu aliyempa chochote. Lakini alipozingatia moyoni mwake akasema.
Tusimame hapo kidogo. Sasa huyu jamaa baba yake ni tajiri, baba yake ni mwenye mali nyingi, lakini hebu angalia jinsi ambavyo sasa anashirikishwa na nguruwe. Unajua wakati tuseme kama president, si ndio basi president, huwezi niambia mtoto wa president utamwona kila kama kibanani, hizi kiosk hawezi muona. So gani? There is royalty back home. Kama ni kula atakula kwa 5 star hotels. Lakini kwa nini kijana huyu ambaye babake ana mali nyingi, mbona akule na nguruwe? Kwa nini? Kwa nini apiganie chakula na nguruwe?
Wakati baba yake anavyo vyote, basi mbona kwa nini ashirikishwe na mambo kama hayo? Kwa sababu gani? Alitoka kwa baba yake. Yeye alitoka akijua nje kutakuwa na raha, alitoka akijua nje kutakuwa salama, lakini kumbe nje kuna kula chakula cha nguruwe. Mama Kolo, hata si chakula cha mtu kubakisha, chakula cha nguruwe. Na unajua nguruwe ni mnyama ambaye amewekwa katika jina la kuwa mnyama mchafu sana. Nadhani mshaiona nguruwe. Ni mnyama ambaye hana usafi. Sasa hebu fikiria hiyo picha, yule jamaa akila kile chakula, na wakati baba yake ana utajiri, wakati baba yake ako na mali, lakini anakula chakula cha nguruwe. Alitoka kwa baba yake, alitoka katika environment iliyokuwa inamsustain. Nataka nikwambie jambo, huyu jamaa katika hii maandiko hatujaambiwa ya kwamba alikula chakula cha nguruwe na marafiki zake. Hapana, alikula peke yake. Kwa nini hatujaambiwa kwengine wale aliokuwa akisherehekea nao walikula pamoja naye? Kwa sababu gani hatujaambiwa hivyo? Hatujaambiwa hivyo kwa sababu yule jamaa yeye alienda katika mandhari yasiyo yake, kwa sababu aliyokuwa akisherehekea nao wale walikuwa katika ile mazingira yao ya kawaida. Kama ni unywaji pombe, wao walikuwa wamefanya desturi, wao walikuwa wamezoea burudani, wao walikuwa wamezoea kujishirikisha kwa mambo ya burudani. Kwa hiyo hatujaambiwa ya kwamba alikula nao, hapana. Tumeambiwa ni yeye alikula peke yake, anateseka peke yake. Sasa unaweza ukashangaa, mbona rafiki yangu asipoomba, asipofanya lolote bado yuendelea, lakini mimi nisipoomba mbona siendelee na mbona yeye anaendelea? Kwa sababu wewe kuna mahali pako, kuna sehemu yako ambayo unafaa uwe. Unaweza ukashangaa, mbona mimi pengine labda nisipoomba nagundua kwamba kuna mapigo yanaanza, lakini hao wenzangu mimi naona hata hawashughuliki na Mungu na sioni wakifanyika kitu. They are in their own place and you have your own place. Yes, you can. Unaweza ukashangaa ya kwamba huwa nikienda nikifanya maombi napata tu kazi nafunguka, biashara yangu, wateja wanakuja. Ili siku nikiacha tu wateja waje, lakini huyu mbona yeye hata hashughuliki? Because you have your own portion in the kingdom of God. So when you leave, when you abandon God, then definitely you will eat with the pigs. Eating with the pigs does not mean eating kukaa na wale pale kukula nao. No. Kuna vitu utarealize tu. Kama ulikuwa katika biashara yako unapokea pesa fulani, unashangaa kama ulikuwa unapokea 2,000 kwa siku, unakuja unapata unapokea shilingi 200. So definitely kama ulikuwa kitambo ulikuwa unakula chakula kizuri, nyama, unakula chakula kizuri. Unagundua saa hizi mbona siku hizi wanapika mboga za kuchemsha? You are eating with the pigs because you left your father's home. You left your ministry. Kuna watu wanatoroka ministry zao. Angalia Jonah. Jonah, Mungu alitaka aende kuokoa watu mahali Nineva. Lakini Jonah yeye akaona, wacha nitoroke hii kazi. Anajaribu kutoroka Mungu na huwezi toroka uwepo wa Mungu. So tunaambiwa kwamba Jonah kule alikotorokea, tunaambiwa kwamba alipanda meli. Kupanda meli, ile meli ikaanza kufanya nini? Kuyumba yumba. Watu wakaona pengine labda we tutupeni hizi vitu, wakatoa cargo zao wakarusha, lakini wakaona bado kuna uzito. So hapo ndo watu wakagundua ya kwamba we ni huyu jamaa ndo analeta hii shida yote. Akafanya nini? Akatupwa baharini, na kule kule baharini tunaambiwa akaliwa na samaki. So Jonah is trying to run away from God, but you cannot run away from the presence of God. Joy, you cannot run away from your ministry. Pastor, huwezi ukaacha kazi yako ya utumishi. Ni kazi ngumu. Hata mimi mwenyewe wanasema ni kazi ngumu, lakini hauwezi ukatoroka. Huo ni kibarua kigumu. Kuna mambo mengi sana, kuna kuinuka kwingi sana, kuna a lot of challenges, lakini bado huwezi ukatoroka. Kwa mfano, hawa watumishi wetu ni kazi ngumu ambao wako nayo. Kuomba si kazi rahisi. Kukesha na kuombea kanisa ama kujitolea kwa Mungu huwa si kazi rahisi. So inahitaji kujitolea. So inaweza fika mahali tuseme kama mimi ni give up pengine.
Niseme hii kazi ni ngumu sana. Eh? Because sometimes, a lot of times we get tired. But what will happen when we run away from God's work? What will happen? Ni kitu gani kitafanyika tunapoondoka na kuacha yaliyo ya Mungu? Tunapoondoka na kufuata yaliyo yetu. Tuangalie ni jambo gani litafanyika. Tuangalie John 15 verse 4. Kabla ya John tuangalie 1 Samuel chapter 4 verse 10. 1 Samuel chapter 4 verse 10.
First Samuel chapter 4 verse 10. Samueli wa kwanza 4 mstari wa 10. Basi Wafilisti wakapigana nao Waisraeli wakashindwa, kila mtu akakimbilia hemani mwake. Mauaji yalikuwa makubwa. Israeli wakapoteza askari 30,000 waendao kwa miguu.
Soma tena kwa sauti.
Basi Wafilisti wakapigana nao Waisraeli wakashindwa, na kila mtu akakimbilia hemani mwake. Mauaji yalikuwa makubwa sana. Israeli walipoteza askari 30,000 waendao kwa miguu.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini tunashangaa hapo Israeli watu wao wengi wamekufa? Je, ni kwa nini tunaambiwa kwamba Wafilisti waliweza kuwapiga Israeli? Na ni watu wangapi tumeambiwa kwa walikufa? Watu 30,000 people. Israeli ni nchi iliyopendwa na Mungu. Sasa ni kwa nini sasa wanapigwa? Kwa nini watu wao wanakufa? Ni kwa nini? Kwa sababu uwepo wa Bwana hauko pamoja nao. Tunaambiwa kwamba lile sanduku nani, hii mic ya ninyonge iko, ongeza bass kiasi. Kwa sababu tunaambiwa ya kwamba wale Israeli saizi kwa nini wanapigwa? There is something that is wrong. These people are supposed to be winning in battles. They are supposed to carry victory. Why are they beaten now? Kwa nini wamepoteza watu wengi sana? The presence of God is not with them. The presence of God left them. Unajua hawa Wafilisti walikuwa wanaogopa kitu inaitwa sanduku la agano. Nadhani mshaisikia hiyo kitu, sanduku la agano. Hao walikuwa wanasema hii sanduku la agano kuna Mungu hapo ndani. Ndio maana wakati kabla wapigane vita, wakati mmoja walisema, we hawa watu na ile sanduku lao, si hao ndo watu wenye walipiga wa Misri. Ukisoma huko juu utagundua hiyo story. Hawa watu walipiga wa Misri, alafu tena wamekuja saizi na hii sanduku yao. So ya kwamba they knew that God was in that covenant. Inaitwa covenant box. Ya kwamba kila mahali walipokuwa wakienda Israeli walikuwa wanalibeba lile sanduku. Kila mahali wakienda walikuwa wanabeba lile sanduku wanaenda nayo. Lakini saa hizi kwa nini wamepigwa? There is no God among them now. Lile sanduku la agano haliko pamoja nao, ndio maana wakaweza kushindwa katika vita, wakaweza kushindwa. There is no presence of God together with them. Hakuna Mungu tena katikati yao. So ya kwamba tunapokaa ndani ya Bwana kuna ushindi, lakini uwepo wa Bwana unapotoka Nje ya maisha yetu, basi kuna kushindwa sasa. Jitayarishe kushindwa. Jitayarishe biashara yako kufilisika. When the presence of God leaves you, prepare for losses, not profit again. Prepare for losses. So the consequences of God not being together with us. Number one, we shall lose battles. When God is not in us, when we are not in God, number one, we shall lose battles. Number two, Jesus will deny us. Kwa nini? John, the book of Matthew chapter 7 verse 21. You know, Jesus will deny us. Jesus will deny us. Matthew 7:21. So nimekwambia kwamba the losses ama the disadvantages ama the demerits of God's presence not being in us or us not being in God. Number one, we shall lose battles. Tumeona penye Israeli wameuliwa 30,000 people. Ya kwamba tutapoteza kwa sababu Mungu hayuko nasi. That is first disadvantage. The second disadvantage, Jesus will deny us. Kwa nini Jesus will deny us? Matthew 7:21. Msomaji kama amepata. Inatuambia kwamba umepata? Aha, Matthew 7:21.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Amen. Yesu anasema si kila mtu anitaye Bwana Bwana. Yeye mwenyewe amekataa hapo. Ya kwamba we haimaanishi kila siku Mama Karen ukiniita basi inamaanisha utauona ufalme wangu. Hapana. Haimaanishi kila siku ukipiga magoti na kulia ya kwamba hakuna. Anataka kusema wale ambao waitendao kazi kwa kweli. Unajua kazi zingine tunafanya pengine labda kwa sababu wengine wanafanya. Tunaweza kuwa tunakuja kwa ibada kwa sababu ni Jumapili, ni desturi iliyowekwa. So tunaweza ona kwamba tunafanya yale yaliyo sawa, ya kwamba tunaomba tu kwa sababu watu wameambiwa waombe, lakini Yesu atatukataa. Jesus is denying us that sio kila mtu anitaye Bwana Bwana. Unajua kila siku tunaweza kuwa tunasema tunampenda Bwana, Bwana Yesu asifiwe, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Huyo Bwana mwenyewe anasema sio wewe unayeniita kila wakati, bali ni wale wayatendayo yale mapenzi yao. Je, jiulize, do you do the Father's will? Do you worship in truth and in spirit? Je, ile ofisi umepewa unaitenda kwa sababu tu unatenda ama unatenda kwa sababu ni kazi ya Bwana? Je, are you responsible in the house of God? Are you working in truth and spirit? So tumeangalia hizo disadvantages. Disadvantage ya mwisho ni katika kitabu cha Yohana 15. Hii ndio disadvantage ya mwisho. So nimekwambia kwamba disadvantage ya kwanza ama ubaya wa kwanza wa Mungu kutokuwa pamoja nasi ni ya kwamba, wewe nauliza swali ya kwamba disadvantage ya kwanza ya kwamba the presence of God not being with us, it is disadvantage ya kwanza, tutapoteza. Tumeona Israeli walipopoteza vita, lakini nimekwambia wewe saizi hakuna mtu atakuja na panga hapo mpigane vita kama Israeli. Hapana, utaona vita katika kazi yako, katika nyumba yako. That's the first disadvantage. We shall lose, we shall start losing. Disadvantage ya pili ni Jesus will deny us because we are not doing what the Father wants. Unajua si kila mtu anasema Bwana, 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 Bwana. Hata kuna yule Bwana, Bwana wako, si ndio? Yule Bwana wa nyumba. So ya kwamba Yesu anasema tendeni yaliyo yangu, msiniite tu Bwana Bwana, tendeni yaliyo yangu. So Jesus will deny us if we not do what God wants, if we not do the wish ama makusudio ya Bwana. Disadvantage ya tatu umesema ni Ama sijasema bado? Ni gani? Ndio inasema. So ya kwamba John 15 verse 4. John 15 verse 4.
John 15 verse 4.
Aha.
Kaeni ndani yangu, nami nikae ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa matunda lisipokuwa ndani ya mzabibu, vivyo hivyo ninyi msipokaa ndani yangu hamwezi kuzaa matunda.
Amen. Umesikia kifungu? Yesu anatuambia kaeni ndani yangu. Unajua Yesu alikuwa na maana kubwa sana akisema kaeni ndani yangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisiloweza kuzaa peke yake. Huwezi ukazaa peke yako. Ni lazima ukae ndani. Kwa sababu kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu. Kwa hiyo tunapokaa ndani ya mzabibu ndipo uzalisho unapokuja. Lakini sisi kama matawi tunapoamua kukaa nje. Sababu Yesu amesema kaeni ndani yangu. So mimi nikiamua nikae nje yake, basi sitazaa matunda. The third disadvantage, we shall not bear fruits. And that is what Jesus said, we shall not bear fruits. Kwa sababu kunaye yule aliye msingi katika maisha yetu. Tunakuwa sisi kazi yetu ni kuzaa, lakini je, tusipojihusisha na yule mkuu mwenyewe hakutakuwa na uzalisho. Unajua hata hiyo ni kweli. Ukichukua tu panga uende ukate mti, ile tawi lake, utagundua kwamba hata kama kulikuwa na matunda madogo yameanza, hayataendelea kukua because you have disconnected. You have disconnected from the main tree. So ya kwamba the third loss ama the third disadvantage, we shall not bear fruits. Ndio maana tunaambiwa kwamba Yesu anasema mimi ni mzabibu wa kweli. So kwamba tunafaa tukae ndani ya Bwana kila wakati. Tunafaa tukae ndani ya Mungu kwa maana tutaweza kuzaa matunda. Lakini tusipokaa ndani ya Bwana basi hatutaweza kuzaa matunda. Inamaanisha nini? Hata hii huduma tunayofanya, ya kwamba kama pastor hatakaa ndani ya Bwana, basi atagundua kwamba ile kazi anafanya itaenda bure. Itakuwa hakuna Mungu anaonekana. Wakati wa maombi hakuna Mungu ataonekana. Kama huduma yangu nitaifanya bila kukaa ndani ya Bwana, basi hakuna impact itakuwa, because that is what Jesus has told us. Mimi kama mwimbaji, mimi kama mhubiri, mimi kama mcheza keyboard, ninapofanya huduma yangu pasipo kuwa na udhabiti kamili katika Bwana, basi it is useless. Hakuna matunda. Ndio maana mtu atakuja katika ibada na wewe baada ya kwamba hata umemwombea, umemhubiria, ataenda vile vile alivyo, hakuna matunda amepata. Because there's no impact. There is no God. There is no that presence anymore. So ya kwamba kila wakati tuombe Mungu atujalie neema ya kukaa ndani yake. So hapo tunapokaa ndani yake kuna makubwa mengi ambayo Mungu atatufanyia. Bwana Yesu asifiwe. So ya kwamba tuzidi kukaa ndani ya Bwana. Unajua nilipofikiria ile yule jamaa kutoka kwa baba yake, pengine labda alikuwa anaona kwa baba yake. Unajua hata mimi nikiwa mdogo wakati naishi kwa baba yangu kuna strict rules pale. Unaambiwa kuja nyumbani saa 12 ama ukiamka sijui kafanye nini. So kuna zile strictness. Baba hataki, kuna vitu anataka ufanye. Anakwambia pengine labda wewe ukiamka soma kwanza, hakuna kucheza. Wakati ukichungulia nje unaweza kucheza. Ama baba anaweza sema hakuna kuangalia TV. Hakuna mpaka mimi mwenyewe nije. So utapata nyumbani kwa baba kuna strict rules. There are rules there. So hizi rules huwa zinakaa very difficult. That son did not feel comfortable to remain in the strict rules there. So he wanted a free life. Ndio maana akasema wewe wacha mimi nitoke nikajiburudishe mahali. Unajua pia hapa katika huduma ya Mungu kuna kuanga na some strict protocols. Ha? Ambazo watu wengi wana find kuwa difficult. Uache usingizi ukuje kukesha. That is what is inafeel kama burden. Eh? Yaani niombe for 2 hours. That is what God wants. So inakaa it's like hard. Yaani nitoe.
Yaani kuna mazingatio fulani ambayo huwa yako katika kila nyumba. So katika hii nyumba kuna ile mazingatio kwamba tumewekewa, pengine labda tunaambiwa kufunga ni siku fulani, kufanya hivi ni siku fulani. Those are some of the observations that we need to observe. So majority feel as if they are a burden. So people always wish to get their free will. Watoke at least wapate mahali ambapo wata relax. Kama ni kulala, ni kukesha ni ngumu, sitaki kwenda kukesha, wacha nikalale. Ama kuomba ni ngumu, wacha tu nisiombe, inachokesha. Juu kwenda kwa ibada ni ngumu, wacha tu niende saa 4 wakati nishamaliza kazi zangu bana. Kwa nini niache kazi? Kwa nini niende na njaa mpaka nipige chai? You don't want to observe the protocols of your heavenly dad. Unajua, by the way, mambo ya Mungu ni ngumu, sio pastor? Huwa ni very difficult. Ni kweli, si ni ngumu? Huwa ni ngumu sana. Eh? Well, imagine, eh? Wakati kama sasa hivi kuna mwingine ako pale kwa nyumba amekunja miguu na anaangalia TV, ana relax. Kuna wengine wanapiga usingizi bana. Wewe ukiwa hapa jana, kuna mwingine alikuwa amejikunja kwa blanketi ana enjoy the joyness, yeah, of sleeping wakati huko hapo. Yeah? Yaani ya kwamba mtu anapopata pesa zake yeye anazikula zote, lakini wewe unajitoa unaenda kutoa. Mwingine hata shughuli. So ya kwamba kuna kazi kweli, kazi iko katika nyumba ya Baba. Kuna those observations we need to make, ya kwamba hizo zinakaa ni ngumu, kwa sababu kusema kweli kuziobserve zote huwa inataka moyo wa kuendelea, kwa sababu after hii una realize kuna hii, after hii una realize kuna hii. Lakini ombi langu ni ya kwamba Mungu atuwezeshe tuweze kukaa ndani yake, nasi tuweze kukaa akae ndani yetu nasi ndani yake, ili ya kwamba tuweze kuzaa matunda. Tusimame. Weza kuangamia, usituache Bwana tukaweza kupata hasara Bwana, usituache Bwana tukatoka katika kile kinachostahili Bwana. Tuwezeshe Bwana kuzidi kukutafuta, tuwezeshe Mesia tukazidi kukujua zaidi na zaidi, zaidi ya yote ukazidi kuinuliwa Bwana katika maisha yetu, zaidi ya yote Bwana ukazidi kutukuzwa katika maisha yetu Bwana. Tufungulie mioyo, tuumbie mioyo iliyo safi Bwana. Tusaidie Bwana katika huduma zetu, tusaidie Bwana katika kazi zetu Bwana. Asante Bwana, maana unastahili sifa na utukufu. Amen.